Akina mama walifanya kazi kubwa, na mwaka huu akina mama kuna jambo hamjalisema. Tumepoteza mbunge sisi, ndugu Kesi kashindwa na mwanamke, na kumshinda Kesi ujue umefanya kazi ya ziada. Kule Mtwara tumepoteza mwanamke mzito sana, kagaragazwa na mwanamke mwenzie. Iringa tumemshinda mchungaji na mwanamke shoka wa CCM. Mbeya tumemshinda Sugu na mwanamke shoka wa CCM. Kwa hiyo pamoja na kushangilia ushindi, tujue pia kwamba akina mama lazima wapelekwe maeneo korofi kujaribu kurejesha, kukomboa majimbo. Mama Kabaka, nakupongeza sana. Najua ulifanya semina kadhaa na akina mama, ukawapa moyo, idadi yao ya kugombea ikaongezeka, tukapata akina mama 24 bora, kati yao 23 wote wameshinda. Na tukampoteza mama mmoja aliyeshindwa na mama mwenzie. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama, na kwa bara vyama vya upinzani vingeshinda kama akina mama wangekuwa wana vyama ambavyo vinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo akina mama wengi wamejitokeza vyama vya upinzani na wametupa kazi kubwa. Mimi mpaka jimboni kwangu mimi ilibidi nifanye kazi ya ziada kumnusuru Rweikiza. Alikuwa anaondoka. Kyela kule tumefanya kazi ya ziada kumshinda mwanamama pale. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama na havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo wakina mama mashoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi. Kwa Mama Kabaka, na kuomba uendelee na kampeni yako ya kuongeza idadi ya akina mama kwenye vyombo vya uongozi ndani ya dola na ndani ya chama Zanzibar na kwenye muungano. Akina mama wengi ndio wamehudhuria mikutano yetu mingi ya uchaguzi, ya kampeni, na vijana ndio wametutafutia kura za wakina mama wenzao na za vijana. Sasa nasikia kuna minong'ono na mijadala kuhusu nguvu ya akina mama. Mwaka huu tumeona bayana nguvu ya akina mama katika nchi hii, iwe ndani ya upinzani, iwe ndani ya CCM. Mimi mwenyewe nilifanya juhudi binafsi kushirikiana na Mama Kabaka kuwapa moyo akina mama waende kugombea. Nitaendelea kufanya kazi hiyo. Na siku moja hapa mwenyekiti wetu amechukua fomu ya kuteuliwa. Niliposema kwamba mitambo nimekabidhi hizi jumuiya, hawakunielewa. Wangeelewa wangejipanga na pengine wangeambulia chochote, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Tumewachapa, lakini mitambo mpaka Pemba. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuongeza wanachama ni kutaka kuongeza nguvu na uwezo wa chama chetu. Na kazi hii ya kuongeza idadi ya wanachama ni kazi yenu jumuiya za CCM. Tusaidieni. Tunataka kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA Tuwe na kituo cha kisasa kikubwa Zanzibar, tumeshakianzisha, tunataka kukiimarisha zaidi. Tunataka kuwa na kituo kikubwa ndani ya umoja wa vijana yenyewe. Tunataka kuwa na kituo cha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa na Mwanza kwa kuanzia. Na nishatoa maelekezo kwa ndugu Polepole aanze mara moja kazi hiyo, kuhakikisha kwamba mifumo hii ya TEHAMA inatusaidia sana katika kusajili wanachama wapya na kukusanya taarifa na kufanya kazi ya uenezi kwa njia za kisasa, na turahisishe mifumo ya kuwapata wanachama na hasa vijana. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya miaka mitano, mwaka 2022, tutakuwa na jambo la kueleza tumefanya nini kwa miaka mitano ya uongozi wetu. Jambo la pili ni kujitegemea kiuchumi. Hili nalo ni jukumu tulilopewa na mkutano mkuu, na ni ahadi aliyoitoa mwenyekiti wetu katika mkutano mkuu wa mwaka 2017. Na huyu mwenyekiti wetu hapendi kuahidi maneno, anataka kuahidi na kutenda. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujitathmini, tumeimarikaje kiuchumi? Ni maeneo yapi tuna uwezo wa kujitegemea? Ni upeo kiasi gani tumeupanua wa kujitegemea kiuchumi kama chama? Kupitia kwenu naomba kusema mwaka huu kwa kiwango kikubwa tumeendesha shughuli za uchaguzi kwa kujitegemea. Sasa kujitegemea kuna makali yake. Kuna watu wengine wanaitafsiri tofauti kidogo. Mwaka huu vipi, uchaguzi gani usio na t-shirt za kugawa? Ndio kujitegemea kwenyewe, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kifedha utanunua t-shirt na utasambaza bure. Lakini kama uwezo wako ni mdogo, utaelekeza kidogo ulichonacho kwenye maeneo mengine muhimu sana. Kwa hiyo sio kwamba tumefuta kugawa, kununua t-shirt na kuzigawa, lakini tumeelekeza rasilimali zetu kidogo kwenye maeneo ya msingi. Kadri tutakavyokuwa tunajiimarisha, tutafika huko. Vipi, mbona mabango tulikuwa tunachangia? Kujitegemea ni kujitawala. Hawezi akasimama mtu popote akasema chama hiki nimekisaidia shilingi fulani, na kama nisingewapa shilingi hizi wasingeendesha uchaguzi. Hayupo hata mmoja. Hata wale waliojitolea kutuchangia, sikukutana nao uso kwa uso, nilikuwa nawapa control number. Kwa walikuwa wanazungumza na control number. Chama hakiwezi kikaongoza serikali wakati huo kinaombaomba. Mliviona vyama wakati wa kampeni vina bakuli ya pesa, na wapiga kura wakawa wanasema hawa watu wamejiandaa kweli, hawa wanatafuta kura au wanatafuta pesa? Huu ulikuwa ni mkakati wa kushindwa. Leo tumemaliza uchaguzi, lazima tuanze kujipanga kwa uchaguzi wa 2025. Haiwezekani wakati wa uchaguzi huko kwenye kampeni ni mgombea, uwe ni wa udiwani, uwe ni wa ubunge, uwe ni wa uwakilishi, uwe ni wa urais, unaomba kwa wapiga kura. Sasa wakupe nini? Pesa au kura? Sasa wakaamua kuwanyima vyote. Pesa hawakupata, kura hawakupata. Watu wengine wanasema kampeni za mwaka huu zilikuwa za kimaskini. Zilikuwa za kujitegemea. Na eneo kubwa sana lililotufanya tutumie kiasi kidogo cha pesa ni moyo wa kujitolea. Mmejitolea kweli kweli. Mabalozi wetu wamejitolea kweli kweli.
Na kwa ukubwa wa chama chetu utatoa wapi kiasi cha kutosha kuwalipa posho viongozi wote wa chama hiki? Huwezi. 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 Lakini tunaendelea vizuri. Jumuiya zetu zote zimeshahamia hapa Dodoma. Jumuiya ya wazazi ndio bado inakamilisha, inaenda taratibu kwa changamoto ya kipesa. Lakini lazima tutafute pesa kuhakikisha kwamba tunaendesha chama chetu kiuchumi kwa njia ya kujitegemea. Na kupitia kwenu nizipongeze serikali za Mapinduzi Zanzibar na ya Muungano kwa kutumia pesa za ndani kugharamia uchaguzi. Hiyo nayo ni hatua kubwa ya kujitawala. Kwa hiyo chama kimejiendesha chenyewe na serikali zimeendesha uchaguzi kwa pesa za ndani. Hiyo nayo inatuchongea. Ukishatangaza kwamba wewe unajitegemea, umetangaza vita kwa wale ambao wanataka kukutawala kwa pesa zao na misaada yao. Na hata chama tegemezi kitatawaliwa tu na wanaokiendesha kifedha. Sasa wewe unakuwa na kamati kuu ya chama inagharamiwa na watu wa nje. Hicho ni chama? Hicho ni chama? Sisi posho zetu ndogo, lakini zinatokana na mapato yetu ya ndani.